Watoto wako watakuja kwa kwenye media kama
My father, my father. Prophesy.
Napokea Baba.
Prophesy.
watoto wako watakuja kwenye media sana. Yaani watajulikana kama karanga.
I receive my dad.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. I receive.
Tunapoingia mwaka 2019, utakuwa ni mwaka Mungu atafungua kila jambo moja baada ya jingine.
Oh, yes.
Utataka mtoto wako yuko kwenye media. Kwa jina kuu la Yesu Kristo. Kwa jina kuu la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Receive.
Prophesy, Daddy.
Umesikia mama?
Nashukuru Baba.
Tunapoingia 2019, si mwakani? Utashangaa watoto wako, kila mtoto aliyeko Dar es Salaam, aliyeko Nairobi.
Napokea Baba.
Prophesy.
Napokea Baba. Napokea Mfalme. Napokea Muumba wa mbingu na nchi. Napokea, napokea, napokea Baba.
My father, my father.
Sasa hivi ukienda ukipima hautakuta shida kwenye tumbo lako. Hautakuta shida yoyote kwenye tumbo lako.
Amina.
Hautakuta ugonjwa wote ule. Hautakuta uvimbe.
Oh, yes.
Nenda kufanya check up. Kwa sababu mahali hapa na ushuhuda.
Oh, yes. Oh, yes.
Hautakuta uvimbe. Hautakuta ugonjwa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
In the name of Jesus.
I receive it. You were sent by Chief Apostle to prophesy. Prophesy, Daddy.
You. Naona jina lako like D David Da Datifa.
Dativa. Dativa.
Datifa.
My father, my father.
Nimeona malaika neno Rafaeli atashuka na afya yako kuanzia sasa.
Oh, yes.
Kuanzia sasa. Atashuka na afya kuanzia sasa. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Afya yake inakwenda kuwa salama kwa jina la Yesu. Nimepotea.
Ndio baba.
Da TV da ti nini?
Dativa. Dativa.
Ndio nini sasa unahitaji hivyo?
Dativa.
Dativa saka safala sifa fas F.
Dativa Felix Tembo.
Jesus, prophesy. You were sent by Chief Apostle to prophesy. Prophesy, Daddy.
Hallelujah! Malaika wa Shifu yuko humo ndani. Yuko humo ndani. Yuko humo ndani. We mumshukuru Pastor Lem kuja naye. Hallelujah!
My
Yaani mlivyonuna, yaani mnazeeka. Na nishakwambia unaponuna dalili ya uzee inakuja haraka. Yaani unaponunaga ule uzee unakuja kwa nguvu sana. Lakini ukicheka unakataa uzee, unakabisha ubinti na ujana.
power.
Haleluya. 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 Naona nini? Usifanye kazi ya Mungu hoteli?
Ndio ndo nafanya baba.
Prophesy.
Niko sawa?
Ndio baba.
Naona hotelini.
Ndio.
Niko sawa?
Sawa kabisa.
Kama Mungu alivyosema, afya yako inakuwa kwenda kuwa salama, na natamka na kutangaza, natangaza ndoa yake, ataolewa, atazaa, atafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, yes. Amen. Yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Somebody shout and receive it.
I receive it.
Yaani mlipokuwa na wivu,
Prophesy.
unajua mbaya. Mwisho kuambia, nimeshakana kwa masuala ya design.
Hapana. Hapana.
Hivyo ndio wanakwaya. Kabla mwaka hujaisha, mliofika umri wa kuolewa, mkaolewe. Mnaosoma, mkafaulu vizuri, mkaajiriwe, mwe na kazi nzuri. Hawa wamenuna, pokeni zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Utashangaa nakwambia, watoto wako watakuwa kwenye media kama nini?
I receive Dad.
Jesus mighty name. Barikiwe sana. Amen. Don't worry. Kwa sababu nimekuwa sielewi vizuri sana. Naona daktari. Ni daktari, ni
Ni daktari.
daktari. We wanashughulika sana kwa hospitali kwao.
Wanashughulika na mambo ya TV ya health, ya afya.
Yeah? Ya afya.
Ya
Lakini wanataka pate kwao kabisa. Ofisi yao binafsi ya kwao.
ndio anayo sasa hivi ndio inaleta shida kwenye vibali.
Vibali.
Yeah.
Natamka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kama Yesu aishivyo, kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo, ninaamuru wapate vibali, wafanye kazi ndani ya nchi ya nchi. Huko walipo ni Kenya, wapate vibali, wafanye kazi kwa damu ya Yesu.
I receive, I receive, I receive, I receive.
Haleluya.
Lord, I receive.
Sijui kama yaani mnatoka leo.
Lord, I receive.
Mimi huko ndo mtu wako. Mbarikiwe zaidi. Mbarikiwe zaidi. Najua amenuna na baraka zao chukua.
I receive. I receive. I take it.
Mwambie kabla mwaka hujafika mwisho, kama Yesu aishivyo, alikufa na kufa msalabani, yu hai leo. Kila jambo lake, kile kibali cha Esther kiingie kule alipo. Yupo Nairobi, Kenya, afanikiwe Nairobi, atawale, awe kwenye media na hiyo hospitali ipromoti ulimwengu wa rohoni ikubalike sana.
Lord, I receive.
I receive it.
Oh, Lord, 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 I receive. I receive, my dad. I receive, my dad.
Haleluya. Mwambie sema Elia asante. Mwambie sema umeingia na malaika baba yetu. Chief Apostle
Chief Apostle
Sifa Apostle.
Mtalemwa Dionis.
Ntalemwa Dionis.
Asante kwa kuja.
Plus. Prophesy.
Unafanya Nairobi eh?
Wako Nairobi.
Nairobi eh?
Ndio.
Mungu atashughulika na maisha moja baada ya nyingine.
Receive.
Nimeona simu kutoka nje ya nchi.
I receive.
Itakuwa sio ubabaishaji.
I receive.
Itakuwa inamaanisha.
I receive.
Hata kama unaelewa.
Prophesy.
Kwa sababu nyingi za nje zina disappoint sana, zina Kiswahili. Kiswahili nasema Kiswahili. Eh? Hii itaonyesha tamaa.
I receive.
Nikwambie ambacho utatokea sio muda mrefu pia.
Ndio, Daddy.
Nakubadilishia kazi.
I receive. Thank you, Jesus.
Sheka mimi uko na wivu. Hivi nilikuwa nakutabiri ungenuna? So nasema mwenzako anaponyolewa na wewe tia maji? So unakasirika nini? Kutia ni kufurahi. Ninaamuru watu wanne.
I receive.
1 2 3 4.
I receive.
4 people.
I receive.
Wainuke, kila mtu asapoti maisha yako.
I receive.
Unajua kuna kazi nyingine zinachanganya eh? Yaani yeye ndo mfanya kazi, yeye tunatafuta wateja kwa barabara. Sio unafanya kazi hiyo? Ninaamuru kama Mungu aishivyo.
Amina. Amina.
Ninaamuru kama Mungu aishivyo.
Amina.
Kama Mungu aishivyo. Unaamini Yesu yuko hai?
Naamini.
Mpaka sasa unapotoka mahali hapa, ninaamuru kazi za maana na watu watakaotamani kuona unafanikiwa.
Naamini. I receive.
Pia leo kama yuko, naamuru kibali juu yako, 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 kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Oh yes. Oh yes. I receive. I receive. I receive. I receive. I receive it.
Wakati naenda kuomba, naenda kuomba, Na nilipoona malaika ameingia na mtumishi wa Mungu hapa wa chifu.
Oh yes.
Tupo sawa? Nikaona utukufu wa Jehova umeingia mle ndani.
Oh yes.
Nikauona utukufu wa Jehova umeingia ndani. Na ukatulia juu ya kila mtu. Hata kama umenuna na amuru kwa jina la Yesu Kristo, utakubalika kila uendapo. Kwa jina la Yesu Kristo utakubalika kila uendapo.
Oh yes.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I receive. I receive. I receive.
Wale waliokudharau, waliokupuuza, watakutafuta, watakutafuta, watakutafuta.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
La ya la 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 la. Umekumbuka hii kitu? You. Kuna lile wingu kile utakapokuwa unaenda,
Yes, Papa.
watu hawatakuona jinsi ulivyo. Wataona kama kitu special sana.
I receive.
Kile utakapokuwa unaapia.
Amen.
Yaani kama sorry, niongee kitu kimoja. Mnafahamu kwa mfano akitokea Meja Chapo hapa hivi, kila mtu atakaye aje muone. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Yaani hata kama ametabiri hajatabiri, kumuona tu inatosha. Pia ndivyo utakapo watu wako watakuwa wanahojiwa kila mara na hizi media.
I receive.
Utashangaa.
I receive.
Unasikia?
In Jesus' name.
Utashangaa. Utashangaa.
I receive.
Utashangaa. Utashangaa.
I receive.
Utashangaa.
I receive.
Utashangaa.
I receive Jesus.
Utashangaa. Petro, Peter, Peter.
Prophesy.
Nauliza, kuna mtu hata siku zani? Ukuzana kuzaliwa, ukuzaliwa kufanyaje? Unafahamu mtu anaitwa Peter au Petro?
Ndio dadi, namfahamu.
Ni nani? Ni nani?
Ni mtoto wa dada.
Mtoto yako. Kuna askari kwenu?
Askari alikuwepo lakini ameshastaafu, sio kwa mamangu lakini mtoto wa baba mkubwa wangu.
Amestaafu. Baba mkubwa kashastaafu.
Ameshastaafu.
Na shida kama ya moyo.
Ya moyo ni mdogo wangu alikuwa naye.
Imeisha.
Alishafariki.
Alifariki kabisa. Naona hiyo shida ya moyo inaingia kwa huyo Peter.
Prophesy.
Inasema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, kila uharibifu hauna nafasi.
Kila uharibifu hauna nafasi kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye maisha yetu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo kwenye maisha yetu. Kwa jina la Yesu. Hivi ulishachumbiwa? Ulishachumbiwa?
Mimi hapa sikuchumbiwa, lakini mtu niliyekuwa naye aliniacha kwa mtu mwingine.
Mpaka mtu mwingine.
Ndio. Na sikuwa nafahamu, niliona tu kwenye social media.
Haya. Mlioko hapa wote, weka mkono juu.
Oh yes.
Kama Mungu aishivyo. Kama Mungu aishivyo, na haya niliyoyaona yakatokee kwenu.
Amen.
Kila jambo jema ninaamuru liwakute.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Niliona spidi ya kuja kwenu.
Amen.
Lakini kila jambo baya tunawekea magurudumu yao uzito na tunaweka ukuta wa upinde yasiwafikie kwa damu ya Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama nao wanaungana hapa, sipokea hata sauti yako tu. Wote mmeweka juu. Sema kuanzia leo. Umaskini, madeni, kudharauliwa, kukataliwa hakupo kwetu.
Madeni,
Kibali, neema na utukufu wa Bwana u juu yetu. Kila nitakapokwenda hakuna kunikataa, watanikubali kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
Na nitakachofanya, nitakachogusa hakitakufa, kitaishi kwa damu ya Yesu Kristo.
Takachokusa hakitakufa. Damu ya Yesu Kristo, mikono yako Bwana, achilia nguvu ya Mungu.
Mikono yangu Bwana, achilia nguvu ya kiungu. Nitakachogusa umegusa wewe, nitakachoondoa umeondoa wewe, kwa jina la Yesu Kristo.
Nitakachogusa ndugu zangu, I receive it.